Poleni kwanza. Basi kwa majina mimi naitwa Good Uncle G, ni mtangazaji kutoka Simamia TV, niko na mwenzangu nyuma ya kamera. Sisi ni wanajamii. Yanapotokea matukio kama haya sisi huwa hatufurahishwi. Na sisi kama Simamia TV tunalaani na tunakemea hiki ambacho kimetokea katika eneo hili. Na tunasikitishwa kwa sababu ni tukio la pili ndani ya wiki mbili. Kila wiki kumekuwa kuna tukio la namna hii. Inatusikitisha sana. Lakini katika mwezi huu katika kata ya Kabanga hili ni tukio la tatu. Kuna tukio lilitokea pia Kabanga wiki iliyopita. Inawezekana wengine hamna taarifa hizo, lakini sisi kama Simamia TV tuliripoti. Japokuwa hili la kumuuza la wiki iliyopita hatukupata taarifa, tulikuja kupewa taarifa tayari lishatokea. Kwa hiyo sisi hatupendi wala hatufurahishi kuona vitu kama hivi na tunavikemea. Na tunaomba wanajamii, yanapotokea matukio kama haya muwe mstari wa mbele kutushirikisha, kwa sababu pia sisi ni wanajamii wenzenu, na mambo mengine pia ambayo yanapaswa kupazwa sauti, ambayo pengine mnatamani yafike sehemu ambayo ni tofauti na haya, sisi tupo kwa ajili yenu kuhakikisha kwamba tunafikisha sauti zenu mahali ambapo inatakiwa zifike. Sisi kwa Kiingereza wanatuita voice of the voiceless, kwamba sisi ni sauti kwa wasio na sauti. Ina maana kwamba kama kuna vita ambavyo pengine nyinyi mnaona natakiwa vifike juu, sisi tupo katikati, hatuchagui, hatuna chama, hatuna dini. Ina maana kama kuna kitu mnatamani kifike sijui kwa mkuu wa wilaya, sijui kwa nani, sisi ni sauti yenu, mtutumie, kwa sababu sisi ni chombo ambacho tunasema tumejitoa kafara kuja huku vijijini. Naamini huku mkiona waandishi wa habari wakija huku, wanakuja na viongozi, wamekuja na mbunge, wamekuja na mkuu wa wilaya, wamekuja na mkuu wa mkoa, mawaziri, ndio mnaona waandishi wa habari. Lakini sisi tukasema Simamia TV tunakuja kuwekeza kufanya habari za watu ambao wamesahaulika na vyombo vingine. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, vyombo vya habari vingi wanaenda kuweka ofisi mjini, Dar es Salaam, Mwanza na sehemu zingine. Lakini tukasema hapana, sisi tunakuja Kabanga. Na watu wakasema kwa nini msiweke Ngara mjini? Tukasema hapana, hata wanaoishi Kabanga ni wananchi pia na wana haki ya kupata waandishi wa habari kama sisi. Kwa hiyo sisi tupo Kabanga na tunatamani kama watu ambao waliweza kutuita kuja huku kwamba kuna tukio limetokea, basi we ni mwendelezo kututumia. Kuna watu walikuwa hawajui Simamia ni nini, lakini Simamia TV ni chombo cha habari ambacho tupo katikati kuhakikisha kwamba tunaweka usawa katika jamii. Hatupendelei, japokuwa wengine wanatuita ni wapinzani. Hapana, sisi sio wapinzani, sisi ni wananchi wote. Na ndio maana sisi huwa tunasema kwanza mtaji wetu mkubwa ni wananchi. Sisi hatuwezi kuwa machawa wa viongozi kwa sababu tunajua viongozi wanapita, na nyinyi wananchi ndio tutaishi na nyinyi mpaka tunakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Niwashukuru sana na poleni pia.